Shosti tusemezane.
Kuna hichi kitu kinaitwa elimu ya uzazi jamani. Elimu ya uzazi ambayo tuliopita shule tumejifunza kwenye biology. Kuna biology, alafu wengine tumefundishwa elimu ya uzazi na boyfriends, hususan wadada. Elimu ya uzazi inaanzia pale ambapo mwili unaanza kubadilika, unakuwa mdada, sauti inabadilika, you get hips, you get period and go and go and on. Elimu ya uzazi haishagi. Lakini wangapi wenzangu mlizingatia biology? Topic interest ilikuwa reproductive, sijui reproduction, Mungu wangu. Na wengine tulifeli. Lakini tumekuwa ni watu ambao tunakuwa hatujui miili yetu at all. Haujui mzunguko, haujui danger zone, sijui, haujui safe zone, haujui mabadiliko ya liquids zinazotoka sehemu zako za siri or anything, hujui. Jamani, tuanze kujua miili yetu. Tuanze kujua miili yetu kupitia, nimetumia elimu ya uzazi kwa sababu vitu vyote vinakuwa ndani ya hivyo vitu. Tuanze kujua miili yetu, just know mabadiliko, just know your body is change, just know habits ya mwili wako, kwamba nikiwa nakaribia period, which mood do I have? Do I have moodswing? Je, nikipata discharge hii hapa, je, ni dalili za UTI au vipi? Hii harufu unaoisikia ni sawa au sio sawa? Jamani, we have to know. Yes, boyfriends wanatusaidia, lakini boyfriends wanatufundishaga elimu ya uzazi for their own benefits. Hawataki mambo ya kuambia wewe unakaribia kuwa baba. They wanatufundisha for their own benefit. So ili tuwe na our own also benefits, jamani, let's make sure we know our body very well. Very well. Yes, biology umefeli, hata vitu vidogo tu vya kawaida vya kuona kwa macho hujui. Jamani, YouTube inasaidia saizi, lakini we have to know our body in every angle. Sawa.